Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, karibu tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Daqiqa Ma'al Quran, ambapo leo tutaishi na Suratu Al-A'raf aya nambari 31. Allah anasema: wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah anasema, na kuleni na kunyweni, wala msifanye israf, wala msifanye ubadhirifu, kwani hakika yake Allah hawapendi wenye kufanya ubadhirifu, hawapendi wenye kufanya israf. Subhanallah, umma wa Kiislam tuna mafundisho kama haya ndani ya Quran, lakini ndo kwanza Waislam israf imekuwa ni kitu cha kawaida. Wangapi ambao wanapika futari mbalimbali, wanapika daku mbalimbali, wanapika vyakula mbalimbali vya ziada, na vikizidi hawafikirii kupeleka kwa majirani, hawafikirii kupeleka kwa mafukara na masakin, wanafikiria kumwaga kile ambacho kimezidi au kimebaki katika vyakula vyao. Waislam, ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislam kwa siku tunakula mara mbili tu, tofauti na miezi mingine. Miezi mingine tunakula mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunakula nini? Futari. Futari yenyewe si kila mtu ana ubavu wa kula, mwingine anagusagusa tu. Na tunakula daku, na daku yenyewe si kila mtu anamudu kuweza kula daku, chakula chenyewe. Lakini cha kushangaza, budget za Waislamu zinaongezeka na kuzidi zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ikijulisha kitu, inajulisha bado Waislamu tunafanya israf, na bado Waislamu hatujajua falsafa ya funga. Tunadhani ya kuwa Ramadhan ni mahanjumat na mahanjumat na mahallat na mahanjam hanjam, kitu ambacho si cha kweli. Waislam tuache israf. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.